Atakayemwabudu katika roho na kweli. Sio mambo ya milimani, si mambo ya kwenda Karura Forest ama kwenda Katoloni. Anatafuta mtu atakayeomba katika roho na kweli, atahubiri katika roho na kweli, atatoa unabii kwa roho na kweli. Kama ni maabudu, ataabudu katika roho na kweli. Mtu ambaye ameingizwa katika system ya Mungu. Yesu mwenyewe amenena habari hizi. Nasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu halisi yawapasa kuwamwabudu katika roho tena katika kweli. Anaomba katika kweli. Ndiposa Yesu akasema, msimamapo kusali msitafute la kunena. Roho yule ambaye ameingiza kwa system yangu atawajalia la kusema. Posa ikifika Sunday, preside anasimama hapa. Haujui wewe ndio utakuja ufungue ibada. Na anapokuchagua hasa uanze kujipapasa, nitaombea nini? Huyo tu so long as umeteuliwa na umekubali, basi ukisimama hapa ukianza kufungua ibada, nasema huyo roho anakujalia mambo unayaombea kuhusu ibada. Sasa anasema Mungu anatafuta watu watakao mwabudu katika roho na kweli, watakao mtumikia katika roho na kweli, wakimaanisha, maana Mungu ni roho. Matendo 9 from verse 1.
Mstari wa kwanza, maandiko yanasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwa wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafula ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Tulia hapo sasa. Kuna kitu Sauli anaambiwa, amka uende mjini, wewe utaambiwa ya kupasayo kufanya. Jamani, Mungu amekuleta hapa maana kuna mambo uambiwe ambayo yanakupasa uyatende. Ndiposa hapa kuna kuonya, kuna kurekebishwa. Ni Biblia imesema, enda kwa hiyo nyumba, enda kwa lile lango, ingie, utaambiwa ya kupasayo kufanya. Kumbe Mungu amekuleta hapa, ukionywa kidogo nasema sionywangi. Ukiguswa kidogo mimi sikuzwangi. Wewe ni ungusable. Lakini ni maandiko yanasema enda kwa hiyo nyumba. Kuna mambo yameandaliwa, kama ni maonyo yako pale, enda uambiwe ya kupasayo kufanya. Lakini wewe ukiguswa kidogo, umechukua Biblia na notebook, tutakuona ile Sunday ya mwezi wa 4. Sasa umeenda wapi huko ambiwe nini? Na kwa nyumba ya Mungu lazima kuwe na kurekebisha, kuwe na kukemea, kuwe na kulainisha. Lakini they are ungusable people. Endelea hapo. Mstari wa ngapi? Wa 7.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi.
Tulia hapo sasa. Huyu ni mtu anawindwa polepole. Anataka aingizwe kwa system ya Mungu. Yaani vile aliangushwa mwereka ni Mungu anajua. Hey. Waji mwereka inafanyanga hapa na mashas. Kuna mwereka mwingine huyu aliangushwa hapa wa kitofauti. Mpaka anatiwa giza kwa macho.
Na anapoamka macho yametiwa giza. Mtu alikuwa kwa mission ya kwenda kufakia watu, kufunga makanisa na kutawanyisha. Lakini anapoamka pale chini ako kipofu. Anashikwa mkono, anaambia enda Dameski. Endelea.
Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba.
Tulia hapo sasa. Angalia ile connection. Huyu ameshikwa mkono, anapelekwa kwa nyumba ya nani? Ya Sauli. Na huku Mungu anatokea Anania. Ambie nawe toka hapa, enda kwa ile nyumba. Utapata mtu anaomba. Angalia ile connection. Huyu amenenewa kwa njia, amepigwa giza, amepelekwa mahali. Na huyu anatokewa na Mungu, enda kwa ile nyumba kuna mtu. Endelea. 12.
12. Naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Katika maombi akaona mtu anakuja katika ufunuo, anaendelea na maombi. Lakini wakati anaomba ameona mtu anaitwa Anania. Anakuja kumwekea mikono ili aone. Anakuja kumwekea mikono ili atolewe kwa system aliyokuwa amepandiwa ya uwaji, aingizwe kwa system nyingine ili apate kuona, atolewe hii macho ya kipepo ya kuua watu, weke macho mengine ya kutangaza habari njema, ya kuona magonjwa kwa watu akiwaondolea.
Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuiteao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma. Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka chomboni, samahani, mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski.
Amen. Akapewa chakula, akakula, akapata nguvu. Mwingine akikuja kwako, nikikuja kwako Alex, unaniandalia chakula nipate nguvu. Utakuwa unatimiza maandiko. Sema amen. Hapa habari za Anania. Ameenda kwa huyu jamaa, akamwekea mikono. Sema Yesu aliyekutokea njiani amenituma upokee nguvu na uone tena. Akamwekea mikono, giza likatoka. Akabadilishwa, akatiwa nguvu, akapewa chakula, akapewa nguvu ingine. Akaingizwa kwa system ya kutenda mapenzi ya Mungu. Akatolewa kwa ile system alikuwa ameunganisha nayo ya mauaji, ya kuteka kanisa na watumishi wa Mungu, akaingizwa kwa system ya Mungu. Sauli alitoka mbali. Posa akabadilishwa mpaka yeye ndiye Paulo ambao namjua katika Biblia, ambao najua yale mambo alifanya. Kazi kubwa alifanya sana huyu jamaa, mpaka akasema hata sitaoa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Nataka nifanane na huyu jamaa. Imagine huyo mtu. Maana alijua mahali ametolewa. Alikuwa na mission mbaya. Sijui Mungu alikutoa wapi. Mungu alikutoa wapi? Posa anasema ukumbuke pia ulikuwa mtumwa Misri. Jamani, ukikumbuka mahali Mungu alikutoa, hautamwacha Mungu wako. Hautakubali mtu atukane wokovu wako.
Jamani, kama umeokoka lazima uringe. Sema amen. Usiporinga nani ataringa? Wa dunia aringe na wewe usiringe? Lazima uringe. Bwana asifiwe. Karo, anza kuringa. Mwambie saa hii inatumika. Sema amen. Yes. Usiporinga katika ufalme wa Mungu, mtu mwingine atakuringia hapa, atakuangusha. Unaringa ukiwa ndani ya Yesu. Niko na mkuu aliye mkuu kuliko watu wote. Tunatumika na ufalme wa mbinguni. Anzeni kuringa mkiwa ndani ya Yesu. Unajua kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo tukiwa primary. Sijui kama mnaijua. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu. Anatetemeka. Ametetemeka mara ngapi? Hebu tuangalie wimbo sasa. Tangu uokoke sasa hii uko fire. Huyu jamaa ametetemeka mara ngapi akikuona? Maana kuna nyimbo kweli tulikuwa naimba hizi nyimbo lakini kumbe zilikuwa kufurahisha tu. Lakini akikuona je, anaweza tetemeka? Alienda kwa Mungu akamwambia huyu Ayubu ndio nataka. Je, ametetemeka mara ngapi? Wakati wewe umeingizwa kwa system ya Mungu. Wewe umetetemeka ama ni huyu jamaa ametetemeka? Matendo 10:38.
Maandiko yanasema 38.
10:38.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen. Habari za Yesu. Jinsi vile Mungu alivyomtia mafuta, akakwenda huku na huku akizunguka, akiwaondolea watu mizigo walioonewa na Ibilisi na akiwaponya magonjwa, maana Mungu alikuwa pamoja na yeye. Yesu akaingizwa katika system ya kuondolea watu mateso, kuondolea watu magonjwa, mpaka alikuwa na uwezo wa kuita Lazaro 4 days toka. Jamani, kuna mafuta umetiwa, mafuta ya wokovu haya, ufanye kazi ya Mungu, usaidie watu pale nje, uponye mtu. Maana anasema kwa jina lake tutaweka mikono wataponya. Jamani, usione mtu anateseka alafu na mtu anaumwa na kichwa, wewe unamtuma kanisani. Ni siku gani uta exercise the authority of the name Jesus? Maana anasema tutaweka mikono, lakini wewe ni kutuma, ni kama sisi tuko na mikono 20. Ni siku gani? Anasema hapa alitiwa mafuta, naye mafuta yako ndani mwako, maana ni mkuu aliye ndani mwako. Kwa watu wengi ni woga. Anania hapa tumesomea, akaanza uoga. Nimesikia habari za huyo mtu vile nimemuacha. Mwambie hapana, enda. Unapewa ujumbe wa mtu unasema nikienda ataniambia nini? Bali uende useme Mungu amenituma hii na hii. Nilifunuliwa hiki na hiki. Kuna mafuta ambayo umetiwa ya wokovu, ya neno, ya imani. Anzeni kuyatumia. Nimekuambia kuna siku utaulizwa, utakosa majibu. Na hii usikie. Kuna siku utaulizwa ulipewa imani ulifanya nini? Kuna siku utaulizwa ulipewa andiko ulifanya nini? Kuna siku utaulizwa ulipewa mafuta ya wokovu ulifanya nini? Acha nikuulize maswali hii kabla hujaulizwa huko. Kuna siku utaulizwa uliponywa wewe, umeponya wangapi? Kweli kuna watu hapo Mungu amewaponya, lakini umeponya wangapi? Kuna watu hapo Mungu amewasaidia. Wapi Joel? Joel yako wapi? Simama. Huyu ndugu wakati alikuja hapa, kaa, keti. Alikuwa amesumbuliwa na kifua sana. Ni kweli? Sebastian. Alikuwa anavaa sweta, kuwe ni jua, kuwe ni nini. Lakini wakati aliingia hapa, Mungu akamponya. Sasa Joel, uponye mtu.
Na wengine hapa Mungu amewaponya. Jameni, Mungu amekuponya, uponye mtu kwa jina la Yesu. Mungu amekufanya kuwa dawa, usaidie mtu. Anasema moyo uliochangamka ni kama dawa. Maneno yako yanaweza ponya ndoa ya mtu. Maneno ya mtu yako yanaweza ponya kikundi kanisani. Jameni, fanyikeni dawa. Tumeingizwa kwa system ya Mungu, tufanye mapenzi ya Mungu. Kuna siku utahesabia haki kwa ile tendo la imani utakalolifanyia Mungu. Atakuuliza, nilikuokoa, umeokoa wangapi wewe? Paulo aliokolewa akaokoa wengi. Petero alitolewa kwa samaki akavua wengi. Imagine. Na hii tumeokolewa, tuokoe wengi. Tuondolee watu mizigo wanaoteseka. Hatujaingizwa bure kwa system ya Mungu. Hatujawekewa mafuta ya wokovu bure. Maana wokovu ni mafuta ya Mungu. Tena ni anointing ya kipekee. Kutumika na serikali ya mbinguni ni kitu cha dhamana sana ambacho wanadamu wengi hawako. Hii serikali ya duniani ni ya miaka 5, ni ya miaka 10. Na inajaa na uovu mwingi. Lakini kuna serikali ya mbinguni ambayo ikiingiana unapata aliye na uzima wa milele. Petero akasema, Yesu, tumeingia kwa system yako, tukuache twende wapi? Ni wewe uko na maneno ya uzima. Imagine, tumeingia kwa mtu ambaye ako na maneno ya uzima. Kwa nini unamwacha? Kwa nini unaketi? Kwa nini unafa moyo katika hii safari? Hakuna njia inakosa pambo. Hakuna barabara inakosa kona. Hakuna barabara inakosa daraja. Hakuna barabara inakosa mteremko wala mlima. Hivyo hivyo katika ufalme wa Mungu. Elewa hii. Ukiona umechunwa kidogo, elewa chuma unoa chuma. Unanyolewa, nolewa. Ukiona nimekuchuna kidogo, ujue ninakunoa na wewe uchune ule mwingine. Ili hii safari tuishike kwa uzuri. Lakini kikuchuna useme oh, umenichuna, basi wewe umerudisha silaha kwa gala yake na ufai. Angalia Mungu mahali amekutoa. Anasema alikutoa kwa mkono ulionyoshwa, tena mkono wenye nguvu akakuleta. Lakini kuna kitu amesema, ukumbuke wewe pia ulikuwa mtumwa na kuna watu bado wako watumwa. Unafanya nini watolewe waingizwe sasa huko mahali huko? Ndio kuna watu saa hii kwa serikali hii wametolewa NHIF, wameingizwa kwa SHIF ama kwa SHA. Na sasa wewe kuna mahali Mungu amekutoa amekuweka. Kuna watu wametolewa kwa hiyo system ya NHIF, wameingizwa kwa system nyingine. Hivyo hivyo tumetolewa kwa system ya duniani, tumeingizwa kwa system ya Mungu purposely tufanye mapenzi ya Baba na tumwamini. Maandiko yanasema Abrahamu alimwamini Mungu, na kwa kumwamini Mungu akahesabiwa nini? Haki. Imagine kwa imani peke yako unahesabiwa haki. Wakati umemaanisha mpaka Mungu anaita Abrahamu rafiki wa Mungu. John 6 from verse 60.
Maandiko yanasema
Anza kusoma kwanza John 6:27. Nasema nini?
27 inasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Amen. Yesu ndiye aliyetiwa muhuri. Imagine. Hakuna Yesu mwingine, wacha wa Yesu wengine watongareni. Hana muhuri wa mbingu.
Yesu ndiye aliyetiwa muhuri na Mungu kutupa uzima wa milele, kutuandalia mambo yaliyo mbele yetu. Ni Yesu aliyetiwa muhuri. Kutuingiza kwa system lazima tupitie kwa Yesu ambaye alitiwa muhuri. Maana ametiwa muhuri wa kimbingu wa Mungu mwenyewe, wa kuokoa watu, wa kufanyika njia. Ndiposa Yesu akasema hakuna mtu anaweza enda kwa Baba pasipo kupitia mimi. Maana Yesu ndiyo njia, iko na ukweli na ni uzima. Na kitu amesema hapa John 8 from 31. Tutarudi hapo tu nyuma.
Na inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Amen. Mungu ama Yesu anaongea na wewe kwamba ukikaa katika neno lake utaifahamu kweli. Maana kweli ya Mungu iko kwa neno lake. Na ukishaifahamu hii kweli mtawekwa huru kweli kweli. Jamani, kweli iko kwa neno la Mungu. Kweli haiko pale duniani kwa waombezi, kwa manabii wa kutabiria mambo. Hapana. Kweli iko ndani ya neno la Mungu. Ndiposa anasema mkikaa ndani ya Yesu mtaijua kweli na kweli itawaweka huru kweli kweli. Ndugu yetu nini Augustine alikuwa anasema juzi, tangu akuje hapa amejua kweli yote. Maana amezunguka kwa, ndio kuna watu wamezunguka kwa makanisa. Mpaka Daudi mwenyewe anaambia Mungu, Mungu unajua kutangatanga kwangu. Kuna watu hapo wametangatanga. Lakini tangu waingie hapa wakapata kituo. Wametulia, wanamtumikia Mungu. Ndio unaona wababa hao wanacheza hapa. Hawafanyi sarakasi na vitimbi. Unajua kuna mtu anahukumu tu ndani kwa ndani na hawa. Wewe endelee kuwahukumu ndani kwa ndani. Kumbe umeingizwa katika system ya Mungu. Wana dance. Alex anajua mahali Mungu amemtoa. Ndugu Sebastian anajua Mungu mahali Mungu amemtoa. Na wengine akina Muya huyu anajua, kina Mbindi hao anajua mahali Mungu amewatoa. Unapoona wanadansi hapa, wameingizwa katika system ya kumdansia Mungu katika roho na kweli. Lakini wewe unaweza kuwa unapiga mahesabu ingine, nao wanazunguka kufanya nini hapa? Nao wanaenda kwa watoto kufanya nini? Wewe endelee kuhukumu ndani kwa ndani, lakini kuna mhukumu mkuu. Posa anasema mkiingizwa kwa hiyo system mtaijua kweli. Unajua hao watumishi wanapofanya hapo, acha nikwambie kitu. Hii kudansi wanadansi hapa, wanafuta maovu walitenda Misri kupitia dance. Yanafutwa pole pole, endeleeni. Maana yanafutwa. Yanafutwa pole pole. Mungu anaangalia kitabu cha Misri, anza kufuta. Hii nimefuta, amedansi leo. Hii nimefuta. Hii nimefuta hii. Kuna kitu wanafanya, wanarecover ile miaka wa kufanya. Na kuna siku nikakwambia, je, nirudie tena. Wewe ni baba na wewe ni mama. Umeokoka ukiwa mama, umeokoka ukiwa baba. Ujana wako ulifanya nini? Kuna kitu unaweza fanya kufuta mambo tenda katika ujana wako. Maana anasema kuna vitabu na kitabu. Haya mambo usipomwambia Mungu niondolee, nimeokoka nikiwa mama, nikiwa baba. Kuna mambo nilitenda nikiwa kijana, Mungu aanza kuyaondoa. Jamani, unajipeleka kwa Mungu, unasemezana na yeye. Kweli Mungu, nimeingizwa katika system yako, lakini nikiwa 18 years kuna mambo nilifanya. Kuna kitu tena kimekuja. Je, niongee na wamama. Wamama, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wamama. Mtanipenda leo. Kuna mama hapa, ulikuwa kwa ndoa fulani, ukazaa watoto kwa hiyo ndoa, mkakosana na ule mwanaume, ukatoka.
Kama watoto wawili, watatu, wanne, tano, kuliko hata umetoka kwa ile ndoa ukapata mwanaume mwingine, ukahama na vifaranga, ukaenda ukaolewa na watoto. Nataka unisikize, si mchezo. Ukaoleka na watoto kwa huyu baba na akakubali kwamba atalea watoto awasaidie. Hawa watoto umewaficha, hawajui huyu ni baba mlezi, si baba mzazi. My friend, utafika mbinguni utaulizwa, wewe baba ya watoto wako ako wapi? Uliambia watoto wako ukweli? Sisemi uende waambie. Haya ni mambo we mwenyewe upike mahesabu na Mungu wako. Umedanganya watoto wako kwamba huyu ni baba na sio baba ya watoto. Ni mambo serious. Watoto wanajua huyu ndiye baba aliyetuzaa, na we mama unajua huyu si baba ya watoto wangu. Wameitanisha kwa jina la huyu, ni vizuri, wanasomeshwa vizuri. Utafika mbinguni. Siku utafika mbinguni. Just look at me. Siku utafika mbinguni, utaulizwa baba ya watoto wako, uliambia nini watoto wako? Uliambia ukweli? Maana anasema mtaijua kweli. Hapa tunakupea aspirin, Panadol, mwarobaini yote ukuja kwe. Rudi hapo nyuma. Si kuwa hapo. Hiyo ilikuwa by the way ya kuponya mtu. Tulikuwa wapi? Pastor Mwanzia, tulikuwa wapi?
6:60.
Kwanza hapo tulisoma 6:27, soma 28.
28, maandiko yanasema, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Amen. Watu wanauliza, ninaweza kufanyaje kazi ya Mungu? Ninaweza kuombeaje mtu apone? Hao walikuwa na maswali. Tufanyeje tufanye kazi za Mungu? Yesu akawajibu, mumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Hiyo Kiswahili umesikia? Soma hiyo 29.
Nasema Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu,
Hii ndiyo kazi ya Mungu sasa.
mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Mwamini Yesu aliyetumwa na Mungu. Hiyo ndio kazi ama kutenda mapenzi ya Mungu. Kumwamini yeye, kuingiana na system ya Yesu, afanyike njia na mlango na kweli na uzima na mambo yote. Twende hiyo 60 sasa, enda mbele. Kuanzia 60.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinungunikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakaye msaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Watu wakatoa katika system. Imagine. Sijui nani amekutoa kwa system ya Mungu. Nani anakutoa kwa wokovu? Nani anakutoa kwa Kristo unarudi kwa dini? Endelea hapo chini.
Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua Ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Amen. Petro akasema, ni wewe uko na maneno ya uzima na tumesadiki umetoka kwa Mungu. Anasema Yesu kuna mambo aliambia wanafunzi wake wakakwazika. Ni mambo gani? Wakati Yesu akalisema, mukikula mwili wangu na munywe damu yangu. Hapo wakasema, he, huyu mtu ametoka wapi? Kumbe huyu ni mtu devotion huyu. Eti tule mwili wake na tunywe damu yake. Sasa wakaanza hapo sasa. Iko hapa tu. Soma hiyo 2052.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
Hapo sasa mambo yakaanzia hapo. Vita vya Yesu vikaanzia hapo. Wakati alisema lazima mule mwili wangu na munywe damu yangu. Ndipo wakaanza kurudi nyuma. Kikwazo ikatokea. Lakini Petro akasema tukuaje twende wapi? Kumbe Yesu alikuwa anaongea mambo in the spiritual realm. Alikuwa anaongea mambo ya neno, ukikula neno langu. Lakini hao wanaona huyu jamaa atatuingiza kwa devotion, anataka damu na tule nyama yake. Hawakuelewa kwamba kuna system Yesu alikuwa anataka kuwaingiza, wakafikiria ni mambo ya mwili, walipewa macho ya mwili. Na masaa iko karibu kuisha. James 2:23.
Maandiko yanasema 23. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Amen. Hiyo nimekuambia kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu sana mpaka akaitwa rafiki wa Mungu katika system ya Mungu. Jamani, kuitwa rafiki wa Mungu. Yesu akasema siwaiti watumwa, na waita marafiki, maana kuna siri zangu nimewaambia mmezijua. Jamani, kuna siri katika ufalme wa Mungu. Kuna siri kubwa wakati umeunganishwa na Mungu. Sasa kuna mambo fulani utaanza kuyaona. Je, kumbe hii inamaanisha hii. Mtu atakuja kwako kwa ndoto kwa sababu umeunganishwa, mwambie hii inamaanisha hii. Je, mtu akikuja kwako ameona ndoto, utamsaidia ama ndio utampoteza? Maana kweli mtu anaweza kuja kwako na ndoto haelewi, ame expect a good answer, lakini wewe akikuja kwako ndio namuelekeza sasa, ndio nampotosha. Kuingizwa katika system ya Mungu. Anasema Ibrahimu alipomwamini Mungu akahesabiwa haki, akaitwa rafiki wa Mungu. Posa Lazaro aliangukia kwa huyu rafiki wa Mungu kifuani chake. Sijui utaangukia wapi, maana kuna mahali utaangukia tu. Jamani, kuna mambo Yesu alituambia. Anasema tu vizuri, kama umefanyia mti mbichi, itakuwaje mti mkavu? Kuna mambo anapitia. Elewa maandiko. Yesu alipitia na ameshakwambia katika neno lake. Jamani, unajua watu wengi tunashindwa na majaribu ama kwa sababu ya mambo madogo madogo, kwa sababu hatujajua. Yesu alituandikia mpaka anatuambia duniani mna dhiki nyingi, jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi pia mtashinda. Imagine yote ni maandiko ya kututia moyo tu. Unaweza kuwa unapitia hali, lakini wakati umeenda kumesoma andiko, duniani mnayo dhiki nyingi, jipeni moyo. Najua, oh. Walifanyia mti mbichi, itakuwaje mti mkavu? Kumbe ni mimi. Basi kumbe haya mambo nafaa nishinde. Bwana asifiwe. Hallelujah. Don't sleep in my class. Kamera unachukua, natupa huko, tunamuona na tunamwamsha. Mark 9 from verse 2. Na masaa imeisha.
Maandiko yanasema mstari wa pili, hata baada ya siku 6 Yesu Akawatoa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakiulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini?
Amen. Habari za Yesu. Akachukua wanafunzi wake aliokuwa anawapenda, kaenda nao mlimani. Ilikuwa siku ya naitwa Transfiguration. Alipofika mlimani huko, kumbe Mungu amemwandaa. Hawajui ni nini Yesu anaenda nao mlimani. Lakini huko ndio Yesu akabadilishwa. Mavazi akang'aa kama jua, katokewe Eliya na Musa wakaongea na yeye. Hatujui walikuwa wanaongea nini, lakini ni mambo ya mbingu. Wakajadiliana na wao. Sasa Petro akasema, nimeona watu watatu, tujenge vibanda vitatu, yako Yesu, Eliya na ya Musa. Wakati katika kujadiliana huko, sauti ikatoka mbinguni kwamba huyu ni mwana wangu nayependezwa na yeye, msikieni huyu. Jamani, tumepewa kumsikia Yesu peke yake, si ma Yesu wengine huko. Ni andiko hapa, huyu ndiye napendezwa na yeye, msikieni huyo. Jamani, umepewa kumsikia Yesu, maana ni Yesu ako na habari zako. Yesu ndiye alitiwa muhuri kutupa uzima. Yesu ndiye njia ya ukweli. Yesu ndiye yote ndani ya yote. Tumepewa kumsikia Yesu peke yake. Maana mambo Yesu anayetuambia anasema ni Baba amenipatia. Habari ambazo anatuambia anasema nimetoa kwa yeye aliyenituma nimalize kazi yake. Lakini kuna kitu Yesu akasema, kisoma John 17 from verse 1 pale. Anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu uliyemtuma. Jamani, hilo neno libebe. Tumepewa kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa. Hiyo inafanya tuingizwe katika system yake forever. Kumjua huyo Yesu, kumwelewa ni nani aliyemtuma na ni mikataba gani umeweka pamoja na yeye, na je, unafanya mapenzi ya huyo aliyetumwa. Tena akasema hiyo John, kitabu kizuri sana napenda kusoma. Mungu uwatakase katika kweli, neno lako ndilo kweli. Jamani, neno la Mungu linatakasa. Neno la Mungu linaponya. Neno la Mungu linafungua. Tena akasema, utukufu ulionipatia Baba niliwapatia hawa. Imagine. Yaani kuna mambo tutafika mbinguni tuulizwe, tutakosa majibu. Utaulizwa utukufu uliopewa ulipeleka wapi? Unajua Kasim alijishtaki mwenyewe hapa juzi. Akasema hii sikio yake iko na, alikuwa ameweka kipuli ama kipuli. Earring, Pin. Sasa hiyo shimo juu hilo watalifunika. Utukufu aliyokupatia ukaweka kipuli na ukaweka shimo ingine. Na ni mwanaume. Uende kwa chomelea wa plastic. Wanapitanga hapa chomelea chomelea. Usemezane na Mungu. Mwambie Mungu. Hey, kuna mambo kengele melia. Saa 8 imefika. Tusome ya mwisho tu. Romans 8. Lakini ni vizuri alijiweka wasi mtumishi mzuri sana anahubiri Injili. Anatuambia ushuhuda mkubwa. Romans 8:11.
11 maandiko yanasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Anasema iwapo huyo roho aliyemtoa Yesu kwenye wafu anakaa ndani yenu, na huyo roho aliyemtoa Yesu kwenye wafu atafufua miili yenu iliyo katika hali ya kukufa. Imagine hiyo connection sasa. Kumbe kuna roho aliyemtoa Yesu kwenye wafu, na huyo roho Mungu anatamani akae ndani yako, na akiwa ndani yako anafufua kazi za Mungu ndani mwako. Sema amen. Soma 20 what? 14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amen. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Maana wamekubali kuingizwa katika system ya Roho wa Mungu. Soma hapo mbele 26 tunaposimama.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Hatujui inavyokupasa wewe kuomba, lakini kumbe ni Roho wa Mungu. Ndio nimekupatia kizambo. Preside anasema Ben, kuja ufungue ibada. Ni Roho anaingia ndani ya Ben, anaongoza kufungua ibada. Imagine wakati kumbe tunafungua ibada hapa, mbingu imesimama alert. Hamjuangi? Halo? Hamjuangi hiyo? Mnajua? Mbingu inakuanga imesimama alert. Kuna kanisa la ukweli duniani wananiita. Imagine. Kama huko unajua ujue hii. Ndio nasema tunafunga mlango pale. Maana kuna wamama wengine wako na viatu ndefu. Akiona unasema ka sasa watu wanafungua macho wanakuwa disconnected. Mungu sasa inabidi yeye afungue macho pia. Tusimame kwa miguu yetu.